Tunaanzia mjini Zanzibar na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Watumishi mbaroni kwa kutoa vyeti feki vya chanjo ya COVID-19. Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA inawashikilia watu 11 wakiwemo wafanyakazi wa Wizara ya Afya kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa kutengeneza vyeti feki vya chanjo ya COVID-19 kwa wanaosafiri kwenda nchi za nje. Mkurugenzi mkuu wa ZAECA Ahmed Hamisi Makalani amesema jumla ya vyeti bandia 548 vimetolewa kwa wasafiri wa nje ya nchi. Watumishi waliokamatwa ni kutoka Wizara ya Afya, watumishi wa kitengo cha chanjo ya COVID-19 mjini Unguja. Wafanyakazi wengine waliokamatwa ni kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, kitengo cha ukaguzi wa wageni wanaoingia nchini pamoja na sekta ya utalii. Ni taarifa kutoka mjini Zanzibar, watumishi mbaroni kwa kutoa vyeti feki vya chanjo ya corona. Na taarifa kutoka mkoani Geita, serikali shule Geita yafungwa kutokana na mfululizo wa matukio ya moto. Serikali imefunga shule ya sekondari Geita kwa wiki mbili kuanzia kutokana na mfululizo wa moto yanayotokea mara tatu ndani ya siku 7. Mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amewataka wanafunzi wote kurudi nyumbani na wanaosoma kidato cha 5 watahamishiwa katika shule zingine za sekondari zilizopo mkoani humo. Kufuatia matukio hayo, wanafunzi watatu watapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita baada ya kupata matatizo ya kiafya ambapo vifaa vyao vimeteketea. Ni taarifa kutoka mkoani Geita. Shule ya sekondari Geita yafungwa kutokana na mfululizo wa matukio ya moto. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, msajili wa vyama vya siasa ataka Chadema waeleze sababu ya kuwafukuza akina Mdee. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Matungi ameitaka Chadema kutoa maelezo ya kina kwa nini inawataka wanachama wake 19 ambao ni wabunge wa viti maalum wafukuzwe bungeni. Naibu mkuu wa Chadema Benson Kigaila amesema wamepokea barua kutoka kwa msajili baada ya wabunge 19 wa vyama vya kutoka chama cha Chadema kwa viti maalum kutoa malalamiko. Amesema hawawezi kutoa maelezo kwa Jaji Matungi kwa kuwa ni kinyume cha utaratibu wa chama cha Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Msajili wa vyama vya siasa ataka Chadema waeleze sababu ya kuwafukuza akina Mdee. Na taarifa kutoka mkoani Geita, wanafunzi 11 kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Shule ya sekondari ya Geita imeungua mara tatu ndani ya siku 7, hali inayofanya mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule kuagiza kuwafukuza wanafunzi 11 huku wengine 24 wakirudishwa nyumbani kwa siku 30. Wanatuhumiwa kwa utovu wa nidhamu na makosa ya jinai ikiwa ni pamoja na kukutwa na visu. Pia wametajwa kujihusisha na ubakaji. Pamoja na kufukuzwa shule wanafunzi hao washtakiwa wa makosa ya jinai. Aidha, mkuu wa shule hiyo ametakiwa kuwajibishwa. Ni taarifa kutoka mkoani Geita, wanafunzi 11 kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Na kivuko cha MV Temesa wipa serikali ya hasara ya milioni 10 kila mwezi. Kivuko cha MV Temesa kinachotoa huduma ya usafiri kati ya Luchelele Mwanza na kijiji cha Ilunda wilayani Sengerema kinadaiwa kujiendesha kwa hasara kutokana na kukosa abiria. Kivuko hicho kilitengenezwa kwa bilioni 3 na chenye uwezo wa kubeba tani 75 kwa siku. Mapato yake yanazidi shilingi 200,000 huku gharama za uendeshaji zikidaiwa kufikia 500,000. Ni taarifa kutoka serikalini. Kivuko cha MV Temesa huipa serikali hasara ya milioni 10 kila mwezi. Na taarifa kutoka Wizara ya Afya, serikali imeagiza aina 4 ya chanjo ya COVID-19. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi amesema serikali imeagiza zaidi ya aina 4 moja ya chanjo ili wananchi wawe na uhuru kuchagua wachague ipi. Profesa Makubi amesema maambukizi ya virusi vya corona yapo kwenye mikoa mbalimbali, ila hali si mbaya, lakini wananchi waendelee kuchukua tahadhari.
Sema aina ya chanjo hazitofautiani sana katika uwezo wa kuzuia maambukizi ya virusi vya corona, hivyo na wana taarifa baadhi ya makundi yameanza kupata chanjo visiwani Zanzibar. Ameongeza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu ofisi ya ubalozi zitoe chanjo na serikali imetoa mwongozo wa kusimamia swala hilo. Ni taarifa kutoka serikalini, Wizara ya Afya. Serikali imeagiza aina 4 ya chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka mjini Njombe, waliohitimu chuo walazimika kuolewa kupunguza ugumu wa maisha. Wanawake waliohitimu vyuo vikuu nchini wanalazimika kuingia kwenye ndoa ili kujikwaa na ugumu wa maisha wanapofikia mtaani baada ya kukosekana kwa ajira licha ya kuwa na elimu ya juu. Hayo yamesemwa na wadau wa elimu mkoani Njombe, ambapo wameomba mtaala uweze kubadilishwa ili elimu inayotolewa iendane na mazingira yaliyopo kwa vijana kujiajiri. Wadau wamesema hayo kutokana na uhaba wa ajira huku wasomi wakizidi kumiminika mtaani. Ni taarifa kutoka mjini Njombe, waliohitimu chuo walazimika kuolewa kupunguza ugumu wa maisha. Na taarifa kutoka nchini Kenya, askari amlawiti kijana baada ya kumkamata kwa kutovaa barakoa. John Ouko, askari polisi wa Kenya, anatuhumiwa kumlawiti kijana wenye umri wa miaka 20 ambaye alimkamata kwa kosa la kutovaa barakoa. Kijana huyo aliripoti kituo cha polisi cha Lengasi kuwa alikamatwa, lakini badala ya kupelekwa rumande, askari huyo alimfungia pingu na kumpeleka kota za polisi ambapo ni nyumbani kwa askari huyo. Askari huyo aliyelipa takribani shilingi 4,000 ili kutunza siri hiyo amekamatwa. Kijana amepelekwa hospitali kwa matibabu. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Askari mlawiti kijana baada ya kumkamata kwa kutovaa barakoa. Na ripoti ya UN watu 1146 wamepoteza maisha wakijaribu kuzamia Ulaya kuanzia Januari hadi Juni mwaka 2021. Umoja wa Mataifa UN umeripoti jumla ya vifo 1146 vya watu waliokuwa wakijaribu kufika Ulaya kwa kuzamia kwenye safari za bahari Atlantic na Mediterranean. Namba hii ni zaidi ya mara mbili idadi iliyorekodiwa mwaka jana na inaweza kuwa kubwa zaidi kutokana na kuwa ajali nyingi za melini hazijulikani. UN imeshauri meli kukaguliwa kabla ya kuondoka pamoja na kuongeza jitihada za uokoaji ili kukabiliana na hali hii ya. Ni taarifa kutoka UN, watu 146 wamepoteza maisha wakijaribu kuzamia Ulaya kuanzia Januari hadi Juni. Na katika michezo na burudani, tukiwa bado tunaelekea katika fainali ya kombe la Federation ni uko mjini Kigoma, Simba vs Yanga ni dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo inaenda kupigwa huko mjini Kigoma, mwisho wa reli Omani Kali huko mjini Kigoma. Simba Sports Club baada ya kupoteza game yake kwa kufungwa na midfielder wa Dar es Salaam Yanga Africa Zawadi Mauya kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam katika mchezo wa pili wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Vodacom Premier League, Simba Sports Club ilipoteza kwa goli 1-0. Simba wakisema wanakwenda kulipiza kisasi, huku Dar es Salaam Yanga Africa wakisema wenyewe wanawatuliza. Ni mechi inaenda kupigwa ya fainali huko mjini Kigoma. Tusubiri tuone nini kitatokea. Ni hapa hapa utapata matokeo yako. Unachotakiwa ni neno chini ya simu yako limeandikwa subscribe, uweza kubonyeza neno hilo uwe pamoja na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.